Kama ingewezekana, mheshimiwa, ungetuondolea huyu anatusumbua sana huyu kwenye tarafa hii.
Ng'ombe wake wako kwa nani?
Huyu anatusumbua kwenye tarafa hii.
Ng'ombe wake wako kwa nani?
Sielewi isipokuwa ni habari za chini chini. Kwa hiyo wakati fulani ukifanya upelelezi huwezi kujua, lakini naomba nikuhakikishie kwenye wilaya ya Kilosa kuna viongozi wengi wana ng'ombe kwa Wamasai.
Nani na ulidai 150,000 na alikutumia na haukufika eneo la tukio. Ulimtumia kwa njia gani? Simu?
Nilikuwepo ofisini, nilikuwa na wenzangu, hiyo pesa yetu tulikuwa kama watu wanne. Nilimpa pesa yangu mbele ya ushahidi na ushahidi ukiwepo, na wapo hapa hapa.
Mashahidi njooni.
Kuna Raymond Mtwangara
Raymond njoo.
na Simon.
Simoni njoo.
Kuna mmoja anaitwa Frank hayupo maeneo haya.
Haya, mwingine aliyopo, hata hao wawili wanatosha. Mwingine aliyopo?
Raymond.
Haya, Raymond. Haya, mtendaji mlimpa shilingi ngapi? Alipokea shilingi ngapi mtendaji?
Alipokea 150,000.
150,000 ya nini?
Tulikuwa na mgogoro kule, kadai kwamba yeye kuna kamati yake atatutumia sisi kuja kule kumaliza mgogoro na huyo Masai Mangete.
Haya, pokea hiyo kitu hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli walifika ofisini wakionyesha shamba ambalo lina ekari 32 kwamba ni eneo lao na lina mgogoro wa mfugaji aliyopo kule. Maeneo yote ya migogoro, kamati ya amani ipo, hata ilipokuwa imesema sio kwa nia ya kunyanyuka, lakini wapo na kuna utaratibu wa kuweza kuwabeba kwenda kuwapeleka kule kutokana na umbali wake. Tukakubaliana pale. Lakini baada ya kufika ofisini kufungua kuangalia ile eneo ni kweli lipewa na serikali, ilionekanika yeye mwenyewe kwa maandishi yake amekiri kwamba alivamia, akafyeka, akalimiliki lile shamba. Kwa hiyo kamati ikasema sisi hatuwezi kwenda huko. Kwa hiyo kilichokuwa kimefuata ni zile fedha ambazo alikuwa amezitoa kurejeshewa, na shambani kule hatuwezi kwenda.
Kwa hiyo zile hela ulimrejeshea?
Ndio, nilimrejeshea na zimezidi. Kwa sababu alitoa shilingi 50,000, akachukua shilingi 75,000, nyingine zilikuwa za mwenzake huyu, na maelekezo ya baraza hawezi kwenda kule kwa sababu lile shamba ni mali ya kijiji, hawajamgawia yeye hilo shamba.
Haya, umerejeshea. Haya, wewe bwana ulipewa hela zako?
Mimi sijapata.
Ulimpa nani hela za huyu?
Mtendaji mimi nilimpa 100,000, huyu alitoa 50.
Kwa hiyo hela 100,000 yule umempa nani?
Huyu hapa alikuja kuchukua kwa ujumla. Baada ya kuchukua 75 akasema nyingine anakuja kuchukua. Kumbe yeye alitoa 50,000, nyingine ni za huyu.
Kwa hiyo huyu kachukua 100,000 na 75.
Kachukua 75,000.
Si wametoa 150,000, sasa mbona umempa 70,000?
70,000. Ndio, na alikuja huyu peke yake. Akasema naichukua hii alafu nyingine kwa sababu ilikuwa haijawa tayari atakuja kuichukua.
Haijawa tayari vipi na kijijini hawakwenda?
Alikuwa amekuja mtu mmoja mkuu.
Walitoa 150,000 taslimu.
Na
Kamati haikwenda, imegoma. Sina maana zile 150,000 zipo.
ndio. Ndio.
Baada ya kumrejeshea huyo 50,000, silitakiwa mrejeshee yule 100,000?
Ndio, huyo hakufika, amefika leo.
Sasa mpe laki.
Sawa, ipo mkuu.
Mpe sasa hivi.
Sawa.
Miezi miwili au mmoja uliopita, mkurugenzi, mmoja miwili, alikuwa kijiji cha Nyali, kata ya Zombo. Alifanya mambo ya ajabu sana, hata mimi leo nashangaa yuko huku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa saa nyingine tunahamisha matatizo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mtendaji huyu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo tuhuma ulizoziona za fedha, kama TAKUKURU aliingiza pesa shilingi ngapi za halmashauri kwenda kwenye akaunti ya yule mtu wa nje, mke wa nje, ilikuwa shilingi ngapi?
Sina kumbukumbu sahihi, lakini ile fedha aliingiza kutoka kwenye akaunti ya maliasili akapeleka kwenye akaunti ya mwanamke fulani ambaye.
Haya. Ilikuwa milioni ngapi? Yeye mwenyewe anakumbuka, mtendaji yuko wapi? Sasa yeye akasema tunamuonea. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo nimestaajabu kumuona huku. Aliingiza fedha ya halmashauri ya kijiji kwenda kwa mwanamama mmoja. Lakini mahiri sana kutengeneza migogoro, haswa hii ya wakulima na wafugaji. Ni mahiri mno. Nje tu na kutumia zile fedha. Hata alipokuja hapa nilikuwa naambiwa hapa mkuu, Alifikia ofisi ya kijiji akafanya ndio nyumbani, na kuna mama akawa anafanya pale ofisi ya kijiji. Kweli wewe mwenyekiti, ni kweli au sio kweli? Naam? Nakuuliza. Simama niambie. Ni kweli si kweli? Huyu kazi ya utendaji imemshinda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu anazo tuhuma TAKUKURU ambayo TAKUKURU bado anaendelea naye, na nimestaajabu pia TAKUKURU leo, afadhali umekuja. Nastaajabu bado wenyewe mmeridhika tena awepo humu, na mimi nitawashangaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na mabadiliko ya eneo hili ili yakae sawa, mkurugenzi, sisi haya yote ya kwetu. Mtendaji wa kata naye mwangalie, mwangalie mtendaji wa kata naye, muda mwingi analewa, si ndivyo? Sasa tutawahudumia watu vipi wakati muda wote tunalewa? Kwa hawa kwako wote, mkurugenzi, mimi nakusihi tu, watu wako wawili, angalia namna ya kufanya, uwatafutie kazi. Ukiona unawapenda sana, wanaweza kusaidia pale ofisini kwako.
Huyu mtendaji wa kijiji aliyeiba fedha alafu akamuhonga nyumba ndogo, alafu akageuza ofisi yetu ya kijiji kuwa gesti, ametoa hela kuhamisha kwenye akaunti ya serikali akaingiza kwenye akaunti binafsi ya girlfriend wake, halafu mnasema arudi hospitali, arudi wapi wapi akatuibie madawa na dawa za kusafishia vyoo. Huyu ameshafukuzwa kazi. Kazi hii itakwenda kukamilishwa na baraza lako la madiwani. Hii TAKUKURU inaweza kuchukua mpaka miaka 6, lakini wananchi wameumia miaka 6. Kwa nini? Ili swala liko wazi. Si hela amehamisha? Sogea hapa karibu. Sogea mkurugenzi. Si hizi fedha amehamisha? Si fedha, ongea kwa nguvu wewe mwanaume. Si fedha amehamisha?
Ndio, alihamisha katika kijiji alichotoka.
Kama amehamisha fedha, huyu si ni mwizi? Au
Swala lake tulikuwa tumeliwasilisha katika
nauliza hivi, kama amehamisha fedha kutoka akaunti ya serikali akaingiza akaunti ya girlfriend, sio mwizi?
ni mwizi
Sasa mwizi unamhamishia huku kuja kufanya nini? Na huyu mtendaji wa kijiji ulimtoa huko wakati ukamleta huko, ilikuwa kuwaje?
wa kata. Tulifanya mabadiliko ya watendaji wa kata, ambapo
Huyu ndio best of the best.
ni mmoja wa watendaji ambao wanafanya kazi kama watendaji wengine. Mheshimiwa Mkuu,
Ni mzuri au sio mzuri?
kwetu sisi anafanya kazi,
Hana tuhuma.
tuhuma zake zipo ambazo kuna kipindi zililetwa na tulichunguza ikawa haziko sawa.
Yani hakuwa na hatia, hakukutwa na hatia mtendaji wa kata.
Naam. Naam. Ndio.
Lakini hata hapa sikusikia mkimtaja taja. Nyinyi mlikuwa mnahangaika na mtendaji wa kijiji na afisa tarafa, si ndivyo? Sasa bwana, kuna watu wengi wana masters hawana ajira. Mtatafuta mtendaji mwingine wa kijiji mtaweka hapa.
Sawa.
Kwa hiyo huyu wa kijiji aliyeiba fedha kabisa na ikathibitika, hapana. Kuna yule mwingine nimesema auditiwe wa Malangali, lakini pia afisa utumishi wako naye anatakiwa achunguzwe. TAKUKURU mlikuwepo? Mlikuwepo?
Wapi kwenye
Madoto mlikuwepo, na mmesikia wananchi wamethibitisha anakwenda kupora mali.
Madoto tulikuwepo.
Kwanza inatakiwa afunguliwe rasmi formally uchunguzi yeye mwenyewe. Najua wakurugenzi wengi ni marafiki wa maafisa utumishi, lakini huyu ana tuhuma nzito sana. Anakwenda mpaka vijijini, anakwapua pesa za wanakijiji, anakodisha mashamba ya serikali ambayo wananchi wamerudishiwa na Mheshimiwa Rais. Huyu ana tuhuma kubwa, haitakiwi kuachwa. Sawa.
Sawa mkuu.
Mwisho kabisa, huyu afisa tarafa wako hapa, mtafute tarafa nyingine umpeleke.